Bwana mtazamaji wa Sports Center, leo tuko maeneo ya Mbezi katika barabara moja hivi ya Malamba. Kubwa zaidi ni kuelekea siku ya tarehe 27, usiku ya tarehe 27, usiku wa vitasa kati ya Saidi Chino dhidi ya moja kati ya vijana ambao nao wana vimba vimba mjini, ni yeye mwenyewe Saidi Chino anavyokuambia, huyu si mwingine ni Ibra Class. Lakini tunaanzia maskani kule ambapo anapotokea yeye mwenyewe Saidi Chino kuweza kuzungumza na washikaji na watu wake wa karibu, lakini pamoja na kocha ni namna gani ambavyo wamejipanga kuelekea siku hiyo ya tarehe 27 kwenda kuchukua ubingwa kibabe zaidi. Jina langu naitwa Aaron Kaponda, twende tusogee, twende tukazungumze nao. Hii ndio maskani yenyewe bwana. Wazee vipi wazee?
Safi kama kawaida.
Kama kawa bomba
Mchaka mchaka.
Kama kawaida, kazi kazi.
mchaka mchaka ile ile, kazi kazi, uongo.
Kama kawaida, kazi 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 kazi.
Mwamba amejipanga lakini
Yaani hiyo usiulize kwa sababu hapa amekuja kwenye ulimwengu wa ngumi sasa hivi. Sababu mtu anapambana naye ni mtu fighter, alafu mtu mmoja ana punch. Na mimi ninamjua basi class punch hazivumilii. Yeye anakimbia kimbia kama njiwa. Sasa sisi tunamtengeza V type tu. Akija huko anapigika, akija huko anapigika. Mboni laza tu. Alafu yule mboni mgonjwa, sisi tunajua ubavu mmoja mbovu. Walikuwa wanapiga wazungu sababu hawamjui. Sisi wanatengeza kwenzie kakutana na sisi sasa. Moto moto.
Bwana Ibra anajiita yeye ndo mfalme wa ngumi sasa hivi katika taifa hili la Tanzania katika uzito wa kilogramu zote, awe anakupandia awe anashuka, iwe katika super bantam iwe katika heavyweight, yeye anakugonga kama kawaida.
Ufalme wa ngumi kapewa au kajipa ufalme wa ngumi?
Tunaona mambo anayoyafanya.
Ama wanafanya kwa wengine wasioelewa, lakini sisi tunamjua vizuri. Hawezi kufanya vitu kama vya ajabu kwa kusema jita mfalme wa ngumi. Sisi kazi kazi na tuko vizuri zaidi yani. Yani ategemee mazingira mazuri atamkuta. Sema afanye mazoezi vizuri na mshauri. Sasa atakutana kipigo kibaya kukuta toka zaliwe.
Bwana kocha, tumeshuhudia mapambano mengi ambayo Ibra amepambana, Ibra Class pamoja na mabondia wa kigeni akifight, lakini pia tumeona na kijana wako pia akipigana katika mapambano ya uzito tofauti tofauti. Unaonaje kuelekea pambano hilo la siku ya tarehe 27 kati ya kijana wako ambaye ni Saidi Chino?
Champion Said Chino. Mimi nasemaje, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Kwanza hii mechi ilikopo tarehe 5 mwezi wa 5. Ibra alimfuata promoter akamwambia bwana, mimi sijafanya mazoezi, mechi isogeze mbele. Sawa. Ibra kaogopa mechi mapema. Hivyo isogeza mechi mbele, ajua sasa tutaogopa, kumbe sasa tujaogopa. Mechi imekuwa tarehe 27 mwezi wa 5. Ibra kashaogopa tayari. Na Ibra alisema hivi, siku ya kupima au siku ya mechi atakuja kavaa ogo. Yaani naambia kabisa ni habari, mjue na promoter kama anasikia hapa asikie. Alisema siku ya kupima au siku ya mechi atavaa ogo. Sasa tunasemaje, ogo akija nao ile ni zugu. Sasa tunalichana ogo, kama mkono umepinda sasa tunaunyosha. Nasema hivi kama alivyosema kocha mwenzangu hapa, Ibra ni mbovu, afu Ibra kawapiga manovisi. Ukifuatilia mabondia aliyopiga Ibra, sio mabondia yale. Yeye anakimbia kimbia, sasa nenda tukapigana naye atulie. Yaani Ibra atulie, sasa tumpige. Hapa yakayakanyaga kama ufalme, kwa sababu Ibra na Dogo Chino, Dogo Chino anacheza ngumi, Ibra anauza maji ya kandolo kwa Tabata. Yaani anajulikana kabisa kwenye ulimwengu wa ngumi. Si unanielewa? Ibra kaja kujulikana kwa sababu Ajeo alimchukua Ajeo kumpeleka kwenye jimu yake, akaanza kujulikana. Kipindi niko Dogo Chino ana mechi zaidi ya 5. Ibra hana hata mechi moja. Kwa hiyo mimi nasemaje? Mimi ndo kocha Dogo Chino, namjua vizuri Chino, namjua vizuri Ibra. Kwa sababu mbovu na tucheze na sasa sparring tunajua tumpige wapi. Ataka yani mapema sana. Yaani akifika raundi ya 7 Ibra usije tena pale maskani.
Aliwahi kuniambiaga kitu kimoja Ibra, aliniambia kama aliweza kupigana na Aida Mchanjo alafu akaja akapoteza, basi asitegemee kupigana na mimi akashinda, kwa sababu kama anaenda kupigana na Isa na Mpepeche, basi atambue kama anakuja kufanya kwake mazoezi, yani anakuja na anamfundisha nini maana ya ngumi. Na kweli
Ngumi ujue mtu anabadilika kama mpira. Hivyo vicheza Idali Mchanjo na Dogo Chino, Dogo Chino alikuwa na cutting ya mdomo, alikuwa kwenye mdomo hata hivyo kajitahidi Dogo Chino alikuwa na cutting kwenye mdomo, kalichora nyuzi 4, katolewa 2, kabaki na 2 na kacheza mechi na kamaliza. Na ile mechi sasa Idali sisi hatujapigwa, ila kuna mapo, unajua ngumi zetu za kibongo mtu kimminyia nini lazima na anampa mtu point. Lakini ile mechi ile yenyewe hata kiongozi wa ngumi alipiga simu akasema kwa nini mlimpa ubingwa Idali, na kati ya Idali zo mechi bora hata mkitoa draw. Ila anasema hivi Dogo Chino kabadilika, sio vile hivi za mara kwanza kama acheza na Idali Mchanjo Chino atacheza vile, Chino anakuja kivingine. Ila mimi tunamuomba Ibra afanye mazoezi. Kama leo kwa promoter kumuomba kwamba asogeze tarehe siku, na hii hapa tena akisogeza tena tarehe siku sasa kumfuata kwake tunaenda kumpiga. Yaani ndio kumfuata kwake kumpiga kwa sababu alimfuata promoter, bwana mimi sijafanya mazoezi tarehe 5 msemo mfupi, sogeza mbele, mechi kasogeza kweli mbele, sasa tukakubali. Hapa tulipo tena tumekataa mechi Ulaya tarehe 17, tena hela nyingi tumekataa kwa sababu ya Ibra. Tulitaka twende Switzerland tukapigane, tumekataa hii mechi kwa sababu ya Ibra. Tunataka tumpige Ibra.
Turuke tena Ulaya tukapiga tena wazungu. Sasa tumpiga wazungu tumrudi Bongo. Tunampiga tena Mswahili mwenzetu, tukishakumpiga tunarudi tena Ulaya kuna kuwapiga, tunarudi tena tunamsubiria mwingine. Alafu sisi hapa hatutaki yule mtu ambaye hana jina. Sasa tukimpiga Ibra tunamtaka mwenye jina. Wale wani wa mabondia wanaogopa wao wajifanya wakali, wasiona wanashikilia mikanda yenyewe kupewa pewa mechi zao za kupewa pewa hizi. Sisi wale ndio tunawataka sisi wale. Tukawafanyie kazi wajue kabisa kweli Mbezi Chino Box Club ipo sawa.
Niliwahi kusikia moja kati ya mabondia wenzake Ibra Class anasema kitu ambacho wanachoenda kukifanya ni kwenda kumsaidia Saidi Chino ili aweze kupata ranki kwenye box rec ili naye aonekane kuwa ni bondia ambaye anaweza akapata nafasi katika mapambano yale makubwa au fighting kubwa. Unadhani anachokizungumza Ibra Classic au na boxing wenzake kiko sahihi kweli mzee baba?
Hicho hakipo sahihi kabisa. Labda mimi niseme kwa ufupi tu. Tufupishe maelezo kwa sababu sisi watu wa story, sio watu wa mambo mengi. Kwa sababu si mtu wetu tunamjua vizuri sana. Sisi tunachosema kwamba Bwana Ibra, sisi tupo tayari kuokota haja zake zote mbili pale uwanjani. Yaani sisi tupo tayari, sisi wenyewe. Sisi tunamwadhibu afu tunasafisha pale pale. Kwa hiyo yeye ndiye akaye akijua hilo tu kwamba shughuli anayo. Yaani ajipange vizuri. Hizo stori zake anazopiga sio nini nini, hizo ni story tu. Na story zipo tu. Kwa hiyo tuende kwenye vitendo. Yaani vitendo ndio vinamata. Haya maelezo sio kafanya hivi, sio kafanya hivi, kafanya hivi, hizo tunaachana nazo. Shughuli itakuwepo hapo. Kwa hiyo ajipange vizuri sana.
Alafu kwenye box rank anasema kama anataka kumsaidia kumsupport huo uongo. Box rank anaongoza katika kilo zao namba 1 Ibrahim Classic, namba 2 Kochino. Umeelewa? Kwa hiyo kusema mtu anamsaidia kwenye box rank hiyo uongo tofauti uje. Kila mtu ana pambano lake.
Kwa anakuwa anakosea na maana.
Anakosea.
Inabidi atulie kwanza.
Kwani hivi nyota zilizopata kapata kwa Ibrahim Classic. Sikapigana na mabondia wakubwa akazipata nyota zake. Basi sema kama anamsaidia, yeye naye anataka kumsaidia kumpiga vile vile. Atuongeze tukae juu yake.
Sawa sawa. Bwana, tutegemee nini kuelekea siku hiyo ya tarehe 27? Nyie kama wadau upande wa Saidi Chino mnategemea kitu gani au mmejipanga vipi katika kuhakikisha tunaenda tunamsupport kijana wetu kutokea Mbezi?
Sisi bwana watu wa TMC Team Maskoten. Huyo mtoto Ibrahim Classic kitu tulichompangia siku hiyo ije ambulance mapema, kwa sababu hatatoka na miguu yake kurudi kwao, atarudi na ambulance. Yani uhakika tunao, atarudi na ambulance, ana raundi ya 7 atafika. Kwa jinsi tulivyo training bondia wetu. Kwa hiyo matangazo yake yanatamba tamba tumeyasikia, ila siku hiyo waje ndugu zake wengi kumbeba kumpakia kwenye ambulance, kwa sababu tutampiga kipigo ambacho kitakuwa takatifu. Tuna imani hivyo. Yeye atambe tambe, tunamsikia anavotamba tamba.
Kocha, hebu tuambie kitu kimoja, kwa nini mmechagua kuweka kambi Morogoro?
Tumeweka kambi Morogoro sababu sisi watu wa Morogoro. Ndio maana tumeweka kambi Morogoro.
Sio kwamba mmeamua kukimbia mazingira ya upande wa huku Dar, labda inaweza katokea kuna mtu akaiba zile siri za kambi afu zikapelekwa upande wa upinzani.
Amna sasa mambo kwenda kuweka kambi Morogoro kwa sababu sisi watu wa Morogoro. Njia Matombo Mkuyuni si ndo kwetu. Kwetu kama bonde tumpeleke nyumbani tumkuyuni akatulie, kwa sababu ile yani ile stop yani unajua dona ile ile unajua ile alage ile ile alichemshi nini wala nini, ikichemsha ile kwa biashara imeshaenda nazo wala mafuta. Yani Ibra jipange ujue. Tunaongea leo hapa kitu utakumbuka tarehe ngapi leo?
Hii leo ni tarehe 13 leo.
Utakumbuka siku hiyo, yani utakumbuka bwana yule kocha aliniambia bwana. Yani yule Ibra yule. Yani kwao kama wanasikiliza kwao waweke matanga kabisa, yani wafunge siku anaenda kupigana ngumi yule kwao afunge turubai.
Sawa sawa. Mji kasoro bahari, sapoti ikoje kwa upande wenu kule baada ya kumpeleka kijana wenu Saidi Chino pale katika kuhakikisha anaweka kambi maeneo ya pale, mazingira yake pale, chakula, kulala, kila kitu mali kutokea kule nyumbani, inakuwaje sapoti kutokea upande wa kule?
Support iko vizuri kwa sababu kabla hatujampeleka kambi tulipiga simu wazazi, ndugu wakasaga mahindi, wakasaga maharage, kila kitu yani kiko vizuri. Yani Chino kafika kama yuko uzunguni lakini yuko Morogoro. Kwa hiyo kuhusu kambi iko vizuri na tayari sehemu mzuri, angati tuna mbwa wala mdudu wote. Yani hata kwa vizuri na strongo naitengeneza vizuri. Sasa tumeenda kumtengenezea punch. Yani Ibra sema kutengeneza punch kwa sababu Ibra punch kumpiga dogo Chino hana. Hana hata kidogo punch kupiga dogo Chino, la sisi tunamwambia tu Ibra sikimbie kimbie akae tupigane. Sasa tumeenda kupigana na mashabiki wametoa hela zao, watu wakae waangalie watu wanapigana kweli. Kama mtu anakufa anakufa kweli, kama anachanika anachanika kweli. Na sisi tunasema kabisa mtu akipata cutting si ndogo, si mechi mikufa, sisi hatutaki hiyo. Si hadi cutting ifike hadi huku, yani cutting memezi hapa hadi huku ndio kweli mtu kazidiwa. Lakini sio cutting kidogo tu mechi tumeahirishwa si ni tutaki. Tutaka tupigane hapa tupigane kwa na asikimbie kimbie. Akae tupigane kwa sababu watu wametoa hela zao na watu wamelipia vingamuzi vao, waangalie ngumi na waangalie laza. Hatutaki akimbie kimbie, atulie kama moja.
Sawa sawa, tutegemee fighting yoyote baada ya tarehe 27 kimataifa. Baada ya hapa tuweze kuona kuna nafasi nyingine kwenda Saidi Chino kwenda kupambana nje labda.
Kisha game hapa kuna pambano nje, lakini ngoja tumalize game hapa ya Ibra ya mdogo wetu hapa hapa tumemlea wenyewe mdogo Ibra, tukimpiga yule Tunaondoka nje.
Sawa sawa. E bwana, mimi naitwa Aaron Kaponda ambaye nilikuja maeneo ya hapa ya Mbezi jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kuzungumza na timu nzima ya crew ya Saidi Chino kuelekea siku ya tarehe 27, pambano ambalo watakwenda kukutana dhidi ya moja kati ya mabondia ambao nao anaendelea kutamba vizuri na anaendelea kushika katika ranki yake, na huyu si mwingine ni Ibra Class. Mimi mwenyewe nitakuwepo katika kwenda kushuhudia usiku huo wa vitasa. Je, wewe ambao unatutazama kupitia Jehovah Jireh TV ndani ya Sports Center, utakuwepo? Na nikukumbushe tu kikubwa zaidi, endelea tu kuwa miongoni mwa watu ambao wataendelea kubarikiwa na kuinuliwa zaidi kupitia mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kumbuka siku zetu za ibada ni siku ya Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili. Siku zote hizo kwetu tunaitaga ni sherehe. E bwana, kwanza mnamfahamu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, boss kubwa kutoka Kimara Temboni?
Mimi namfahamu kwa kumsikia, sijai kumuona live kwa sababu unajua sana sisi tuko imani tofauti tofauti. Mimi imani yangu Islamic. Kwa hiyo mara nyingi namfahamu na watu naona wanashiriki sana. Kwa hiyo namfahamu.
Hebu wewe jambo gani bwana ndugu yangu ushakulisikia kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha? Maana wewe mkazi wa Mbezi. Na maana kama mkazi wa Mbezi kuna jambo ushakulisikia au sio mzee? Wewe ushakusikia kitu gani kwanza nizungumze na bro.
Watu wanapokea uponyaji kwa kuwa ni Musa pale, watu wanaponywa, mambo yanaenda, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Sawa sawa. Asante sana. Bwana, kabla sijamaliza nimeambiwa huku bwana ndipo anapopatikana dadake Saidi Chino. Kwa hiyo ina maana akishapiga mazoezi huku ndo anaposogea kwenda kupata vitu. Anakula, anapiga menu hapa. Kwanza hebu Maswaga, hebu zoom hapa kidogo, kitu gani kinatolewa hapa kwa mbali kama vile unavyoshuhudia kitu cha utumbo na nini iko?
Hiki kitu cha utumbo na mchicha.
Na mchicha.
Na nazi.
Msosi huu asili yake ni wapi? Morogoro nyumbani au
Msosi huu asili yake ni kwa watu wa pwani. Kwa hapo wa Dar es Salaam. Ndio sana sana wanapendelea hiyo.
Sasa bwana, mdogo wako tarehe 27 ana shughuli nzito dhidi ya Ibra Class. Wewe kama dada umejipangaje katika kuhakikisha unamsapoti mdogo wako kuelekea siku hiyo?
Kwa kweli sisi kama madada wa upande wa Mbezi huko tumejipanga vizuri sana kuhusu Saidi Chino, na tuna hakika na tuna asilimia 100% kwamba tunampiga Ibra Classic kwa raundi ya 5 hatoboi.
Msosi unamtengenezea kwa wingi bwana?
Tunamtengenezea msosi kwa wingi, dona la kwenda, juisi, anapata maji ya kunywa baridi, ila vitu vingine.
Sasa maji ya baridi unajua huwa ana tabia moja, yanakata pumzi.
Anakunywa maji ya moto, maji na
Maji huyu hapa.
Maji unahudumia wewe.
Maji naumia mimi ya dada mkubwa.
Ibra Class ajiandae.
Yaani atakoma. Japokuwa
vitu vya kula hatutaki kuvitaja. Hiyo ni siri, private ni siri yetu sisi. Official sawa.
Tena.
Bwana Ibra Class, umesikia hiyo taarifa hiyo? Huko kuna vyakula official kuelekea siku ya tarehe 27. Bwana umeambiwa huku utoboi. Huku bwana wana jambo lao madada, si ndio?
Sana. Yaani kwa kweli Ibra tarehe 27 utoki. Piga ua garagaza, watu wa Mbezi tumejipanga vibaya mno. Kwa kweli Ibra utoboi. Yaani ujipange sana.
Sasa dada, wakati bro anaingia katika michezo hii ya ngumi, wewe kwanza ulianza kumpokeaje kwanza? Maana ukisikia mchezo wa ngumi akina dada, ukimsikia mdogo wako anaenda kupigana au mwanao anaingia katika michezo hii ya boxing, kidogo unaanza kutetemeka, unaona hivi atapona huyu. Si ataenda kukung'utwa huko, ataenda kukutana na ngumi nzito huko.
Kwa kweli Saidi alivyochagua mchezo wa ngumi si hatujampinga. Kwa kweli mtu anapenda kile anafanya kile anachokipenda. Kwa hiyo akasema mimi nataka kwenda ngumi, sisi tukambariki tukamwambia ndugu yetu nenda. Na kweli toka aanze kupigana kwa kweli anafanya vizuri. Na ndio maana umeona mpaka leo hii anapigana na Ibra Classic. Saidi Chino yuko vizuri na tunamwamini na tumempa baraka zote, na tarehe 27 ushindi ni wa kwetu.
Kwa hiyo dada, tarehe 27 tuondoe shaka
kabisa, ushindi lazima.
Bwana, tarehe 27 ushindi ni lazima. Ibra Class dhidi ya Saidi Chino. Vijana wa Mbezi wao wanakwambia mambo yako vizuri, na hapa msosi unaendelea kutengenezwa. Huu ni special kwa ajili ya Saidi Chino kuelekea siku hiyo ya tarehe 27. Inoti hiyo mtazamaji wa Jehovah Jireh. Jambo ambalo nitakaloendelea kukukumbusha ni kufika ndani ya ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu mpako wa mafuta. Kwa bwana umetajaje?
Kwani Musa.
Unafahamu vipi msimamo kwanza?
Sio nabii wa mchezo mchezo. Kuna vitu vinafanyika vya ajabu.
Moto.
Yaani Mungu anamtumia. Asisahau kumwombea Chino jamani.
Sisi tuna Saidi Chino.
Sana tena sana.
Tunaamini kwa Mungu, hatuamini kwa ushirikina.
Kwa hiyo Sisi tuna uhakika kabisa mwamba atakaa kuja kwa kuhani Musa,
kabisa. Mbele ya kuhani mbele ya kuhani Musa hakuna kupoa.
Hakuna kupoa. Eh bwana, umesikia kina dada eh? Kina dada wanakuambia mbele ya kwa kuhani Musa Saidi Chino hakuna kupoa na wanahitaji maombi. Bwana, kikubwa ni kuelekea tarehe 27. Mimi naitwa Aaron Kaponda. Karibu siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Ni siku zote ambazo zimebarikiwa na ni siku special kwa ajili ya ibada. Jina langu ni Aaron Kaponda, nyuma ya kamera yupo Ima Swaga, lakini nishukuru pia kwa crew nzima ya Sports Center, Geoffrey Kanunduka pamoja na Peter Passion, sambamba kabisa na ndugu yetu huyu si mwingine tunamwita Mr France au Ngumi Jiwe.